Si kwa viongozi wa Chadema tu, ni pamoja na viongozi wetu wa dini. Ukitazama kauli ya Baraza la Maaskofu, ukitazama Baraza la BAKWATA, ukitazama maaskofu wa KKKT, wote wanasema kwa uwazi kabisa, sio kwa kufichama. Ukitazama waheshimiwa, Mheshimiwa Mbowe, Tundu Lissu, Lema, Mnyika na baadhi ya viongozi wa nchi yetu, ukisikiliza maelezo ya kina Mzee Butiku, ukitazama na maelezo ya baadhi ya Watanzania wa kawaida, unatazama kwamba ile kauli ya Mzee Kenyatta ya kwamba tumekufa kabisa, na nafikiri inaonyesha kwamba mwamko sasa wa kudai, kutaka, kuhimiza haki kwa Watanzania inaanza kufufuka sasa. Na mimi ni binafsi tu nimetiwa moyo binafsi kuona sasa wako Watanzania ambao wanaibuka sasa kuwasemea Watanzania. Na wengi nimetazama hata katika vyombo vya habari kwamba mwamko huu umekuwepo na viongozi hawa wasikate tamaa. Mheshimiwa Mbowe asikate tamaa kukamatwa kamatwa na kuwekwa ndani. Mheshimiwa Lissu, Lema, Mnyika, Sugu na viongozi wengine wote hawa watuongoze sisi wa Tanzania hata katika baadhi ya viongozi wa chama tawala wamo wana ambao wako kwa ajili ya Watanzania kupata haki zao. Kwa hiyo sote Watanzania tusimamie kupata haki.